Ona kama unaweza elewa hii maneno kuniliko. Unajua kuna mambo uanga tuna at least tunaheshimu na umri na ile masomo unaweza tusomesha. Maanake mimi nimekuambia vizuri, nimewahi husika, sijui kama wewe nimwambia ama ni huyu, kwa mambo kama hiyo, nikiwa nimenyang'anywa pesa na watu ambao sitataja, lakini finally walikula nyasi na mambo ingine ikatendeka. Lakini si kuenda deep sana kwa hii mambo, nikakuwa nimefeel sitaki hiyo maneno. Ile kitu unaweza tueleza ile sasa, hasa kama sahii tuko hapa private, mimi na wewe na huyu ambao ni kama mnaelewa. Umeniambia ni Mkamba na wewe ni umeniambia ni Mnyao na
Eh.
Mimi Mkamba.
pia wewe kaniambia ni Mkamba, si ndio?
Eh,
Mimi si ati ni Mkamba, mimi ni Mkikuyu, lakini watu wananijua kama Ndolo Mutiso.
eh, eh,
So even if I'm a Kikuyu, I understand at least a bit kuhusu Wakamba, nimekaa na wao.
eh,
That's why nikaitwa Ndolo Mutiso.
eh.
Now, ningependa tu mzee utueleze kutueleza. Okay, hatungependa wale vijana waishi vile ama wapoteze uhai, manake najua uko na vijana unalea na anaweza chukua nafasi ya kujiburudisha na msichana wenyewe bila kujua kama ametoka kwa familia ya wachawi. Unaweza tusaidia njia gani tunaweza tumia kwa wale watoto ndio wakue, inaona ni vijana wadogo na pia wewe najua niko na vijana ambao wanaweza fanya kitu kama hiyo, ama mimi kijana wangu achukue msichana. Hebu nisaidie na mwingine aweze kusikia juu naweza taka kujua njia ya kutatua kitu kama hiyo. Hebu ongea kwa sauti kidogo.
Hii kitu ni kuona wazazi wa hao, si unasema kuna msichana alikuwa amemuweka akaivyo
Msichana iko hivi, nikueleze, ule mwenye kiungo yake imesimama na huyu mwenye anakula nyasi walitaka huyo msichana wakiwa wawili.
Wawili.
Huyu msichana akakubali huyu mwenye amefura huku, unaona huyu na wakalalishana kimapenzi.
Ni mapenzi.
Huyu alafu akamuacha, sijui kama ni mimba ilifanya akuwe hivyo ama ni nini. Huyu mwingine inasemekana alimuibia laptop na simu juu amekataliwa. Sasa nataka kutoka hapo, utusaidie what next.
Msichana na wazazi wake wanajua hii maneno,
Msichana na oh, msichana mwenye kufanyiwa oh,
na wazazi wake kuibiwa na kwele hivyo. Sasa huyu mwenye kufanyiwa hivyo amefanyiwa hivyo ndio asiwahi kulala na mwingine.
Sasa ataishi hivyo.
Akitengenezwa, akiongea na wao waelewane, atatengenezwa.
Now my point is, mzee, ile kitu nataka unieleze vizuri ni kwamba huyo kijana juu hawezi toka pale akiwa hivyo vile nimeona mpaka anasikia uchungu, hata sitaki kuona hiyo kitu masaa mingi. Yeye ni mzazi wake anahitajika kujulikana pahali yako, ama ni msichana, mama msichana?
Mama ya wazazi wote wakutane hapo waongee hiyo maneno.
Oh, wazazi wote wakutane. Haya, baada wamekutana, nini ndio ifanyike? Msichana alipwe laptop na simu, ni kweli? Na ile kitu maybe itagharamika kidogo hapo, ule wa kukula nyasi, na huyu mwingine mwenye amefura sehemu nyeti zake, ni nini itafanyika kwake
Huyo atakuwa sawa. Hiyo ikilipo. Kuna kitu watafanya wakuwe nomo wakielewana.
Mambo ikikuwa nomo, mambo ikishakuwa nomo, bora tu wazazi wamesikizana, huyu jamaa wa kukura.
eh? Eh. Bro, acha nikueleze. Unajua wakati unaeleza hii kitu nataka uelewe. Unaona hiyo kiungo yake, hiyo sehemu nyeti ama private yake.
Nimeona.
Unajua mimi nimeiwekelea mkono hivi, inatoshana kama yani kitu kubwa kama mkono yangu hivi.
Wacha hivyo, hata inakuanga kubwa, hata unashindwa kulemea na ukifanyiwa hivyo.
Ama inawekwa, inatolewa hapo, inawekwa kwa uso, anaenda ikiwa hapa kwa
Inaweza
Unapata unaenda hivi hivi ikiwa
uso, ikiwa kubwa hapo,
inatolewa hapo inawekwa hapa.
imeinama hivyo ukifanyiwa
inawekwa kwa
Wacha hiyo,
hivyo.
uso.
hata tumbo unapata hadi tumbo umerogwa tumbo.
So okay, sasa hebu let's go back to the point. Sasa huyu msichana na mama yake arudishiwe simu na laptop na mambo zingine kidogo, huyo kijana akuwe sawa. Huyo ni ule wa kula nyasi.
Eh,
Huyu wa hii sehemu nyeti, hii sehemu nyeti yenye imesimama hivi na ikafura, ni njia gani unajua juu nyinyi okay, wacha let me seek advice from you juu nyinyi ni Wakamba na and I'm very grateful kwa sababu nimepatana na hii kitu na ukakuwa na Wakamba karibu, na msiniogope.
mm, eh,
Mimi pia poleni, nimewahi fanya kitu kama hiyo nikiwa nimelaghaiwa pesa, although sikurudishiwa, ilinikost, lakini nao nikawatia adabu, although ilileta hasara baadaye.
mm.
Nauliza hasa huyu mwenye amefura ni nini? Kuna kitu ataitishwa, ni nini itafanyika?
Labda tu wazazi wagharamike ile, yani ile ndio yenye itatumika huko hivyo.
Oh, ile ilitumika kuroga
Mkisharudisha
Yaani warudishe
na kuna pole juu ya ile kitu ilifanyika, ilitendeka.
kuna penye kuna
eh,
Kama ule msichana mbi kwa mfano ni mimba alipata, itafanyika aje?
Sasa hiyo tu ni kusikizana, gharama yenye tu watasikizana, ikikuwa tu ni tuseme hata waitishe hata shilingi 10, ukiwakishapewa kijana anarudi fiti, inakuanga hivyo.
Sasa kuna pahali nataka tuelewane kidogo tu, kwa sababu hii maneno ni vizuri hata kama uhusiki nayo, na nikashukuru at least nyinyi mnaelewa kidogo. What if ule mzazi wa huyu msichana akatae, aseme hataki maneno, na huyu kuna pahali kwingine mtu anaweza enda kulingana, okay, mzazi wa huyu kijana kuna pahali anaweza enda mzazi wa msichana akikataa hiyo maneno.
Maanake
Hakuna.
hapo hakuna.
Juu huyu mzazi wa msichana wao wanajua chenye walifanya, wanajua chenye walitumia ndio akue hivyo. Kwa hiyo sasa wakitaka asaidike,
Ndio kama yule walimguza.
Okay, meaning hebu kidogo tu, unajua at least unajua unaweza maybe ulikuwa umekutana mambo kama hiyo. So huyu mzazi wa kijana huyu mwenye amefura sehemu nyeti, hata afanye nini lazima washirikiane na huyu mzazi wa msichana,
lazima washirikiane na mzazi wa msichana.
na kuna vile anaweza kataa,
Hata akikataa itabidi waongee na yeye. Juu hata akikataa huyu kijana ataendelea kuumia, ataendelea kuumia.
ataendelea kuumia. Hakuna pahali kwingine anaweza pelekwa, aidha maombi ama kwa mganga mwingine hivyo kitu.
Unajua hata huyo mganga mwingine akipelekwa, huyo mganga ajui chenye ilifanywa hapa. Hata ajaribu kutibu, hata tibu chenye ilifanywa,
Na still bado hata wakienda atakuwa anahitaji bado hao wazazi bado,
atakuwa bado anataka hawa.
unaelewa?
Sasa kwanza okay, kuna mambo fulani ningetaka kujua, manake hizi mambo, sorry, pole, mnaweza jipata kwa nini kwa mtandao mkinieleza hii, so I don't want complaints.
Hiyo kuifungua inakuanga ngumu.
Ningependa at least muelimishe watu kuhusu hii maneno, because that is what I do, zile mambo watu wanapitia huku. Na swali langu ni sasa, mzazi wa huyu kijana, juu hii kitu imekuwa wazi sasa, si ya siri, na ule, hebu nielewe, na ule mzazi wa huyo msichana, juu mimi sasa ni kama nimeanza kuhusika na hii mambo, kwa sababu mimi ndio nimeandika kwa mtandao,
Kwa mtandao.
naweza kubalika kwa wale maongeo yao in case of anything, kama kuna pahali kunaendwa niende nishuhudie ama nione na nisikie chenye wanahitaji, juu nimeona ule kijana ni mchanga na siwezi taka apoteze uhai ama mambo ingine.
Thank you.
Unaona, kwa kila mazungumzo lazima kukuwe na mediator, third party.
Third party, third party.
Hawezi kataa uhusike.
Kwa umri wangu inatakikana mzee ama anybody bora tu anaelewa
Anybody bora tu anaelewa as a witness.
as a witness. Mimi ile kitu nimeweza sema, mimi hakuna kitu naweza wafanyia juu siwezi msaidia, juu sasa ule naona anaendelea kula nyasi na ule naye mnaniambia ikizidi itaendelea na kufura.
Yeah.
What I will do, ningeomba tu vile umenipatia namba yako ya simu, umeniambia ni nani?
Unaona?
Ni Monica. Haya, Monica, pahali unaishi ni hapo, nimekutoa na hiyo kwa plot eh. Wewe uko na simu?
Yeah.
At least ningependa advice mbili tatu kutoka kwenyu, kwa sababu mambo inaweza lemea na nasikia walikuwa wamepelekwa kwa maombi, maombi ikalemea. Si unasema walikuwa wamepelekwa kwa mapasta wakaombewa wakarudi hapo. Haya, nisaidie namba ya simu yako 07. Shika tu, shika tu, usiweke kwa air, weka tu namba yako ile unaweza pigiwa iingie. Haya, namba unaitwa nani?
No.
Okay, wacha niweke hiyo Munyao. Munyao. Haya, hiyo nimesave. Uko na simu mzee? Wewe tunaweza patikana wapi in case mtu akikuhitaji?
Imepotea. Labda wewe ukiniambia.
Maybe kuanzia sasa hii mambo ikiendelea zaidi, tukuwe tunaweza hitaji advice ama ushauri kutoka kwako. Unaweza patikana wapi?
Hii area sikosangi.
Unaweza sema unaishi pahali fulani, huyu juu niona anakaa hii area, anaweza kuambia unakaa pahali fulani.
Wewe unakaa ploti gani?
Huyu anakaa hii plot hii.
Huyu najua anakaanga hapo mbele.
Wewe unakaa hapo kwa kina Kasusu.
Ehe, eh.
Mnakaa na yeye. Huyu ndio naweza kuja nimtembee.
Huyu ukiweza niona unaweza muona.
Ah. Oh, nikikuona nimeona mpaka huyu.
Hata naenda kwao.
Okay, si lazima, lakini si lazima ni in case mambo ilemee, ushauri wako unajua lazima tuheshimu umri na ile mambo umeona sio yenye tumejua tunaona. Sasa bro, Wewe hapo unajua mambo na hizi mambo ama nini, unajua wewe anything kuhusu hizi?
Mi labda niseme warudi tu kwa wazazi.
Kuna mzazi unajua kati yao?
Mzazi nawajua wanaishi tu hapa chini, hapa kona.
Kona. So unawajua?
Najua wazazi.
Wanakuanga kila saa ama ni sometimes?
Wanakuaga saa zingine unajua wanaenda kutafuta mapato.
Okay, hiyo haina shida. Unajua pali exactly.
Naweza jua mahali unaweza watoa.
Okay, mzee, nimeshukuru sana. Nikiona huyu najua nimekuona na nikiona huyu najua nimekuona, in case unaweza tuhitaji. Director, let's go together. Huyu aweze kunionyesha kwa huyo mzazi.
Huyu mwana wa gazeti.
Niko na type nyingine keja.
Nitawapigia simu baadaye, tutaonana.